Shem, naomba tu nikwambie ukweli. Na hapa kwa Mungu wangu, mimi siwezi kufanya hivyo hata siku moja.
Sasa kama huwezi kufanya hivyo, nani aliyenirekodi?
Kwa kuwa umeamua kunisingizia mimi, ngoja tu niwe mwazi kwako. Mimi sijakurekodi Shem. Aliyekurekodi ni rafiki yako.
Rafiki yangu?
Ndiyo, yule ambaye ulinikuta nimekaa naye pale.
Veso.
Ndiyo, Veso.
Unanidanganya eh?
Hapana, mimi sikudanganyi. Ila kama uniamini, tafuta namna kakutana na rafiki yako. Alafu muombe simu yake. Akikupa, nenda upande wa picha. Kama hajazifuta, lazima tu utazikuta huko Shem.
Kumbe wakati huo amenitegea simu ananirekodi. Alafu ile video amemtumia mwanamke wangu.
Aisee. Da. Pole sana kaka.
Mwenzako nimezidiwa na mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya uba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya uba, ni siri inayotetemesha moyo wangu. Nikilala usiku mwanga wako unaniparaza, mawimbi ya hisia yanapiga moyo wangu kwa nguvu.
Aisha, mbona mgeni umemwacha amesimama? Karibu mwanangu, kae.
Asante mama.
Aisha, huyu ndio yule kaka ambaye nimekuambia amekuja kwa ajili ya kukuajiri. Mimi niwaache mkae muyaongee. Nipo ndani.
Sawa.
Karibu sana. Shukrani. Aya baba.
Benson, nini kimekuleta nyumbani kwetu? Eh?
Ni issue ya kazi, hujamsikia mama alivyosema? Nataka nikuajiri kwenye kampuni yangu.
Ni nani amekwambia mimi ninataka kazi kwenye kampuni yako?
Sio mpaka uniambie. Mimi nimeona unafaa kuajiriwa kwenye kampuni yangu ndio maana nimekufuata. Au unaridhika kukaa na kile kibwana chako ambacho hakina mbele wala nyuma? Afu najua ni mwanamke mzuri. Lazima upate kazi ili upate hela. Au unaridhika unavyopauka eh?
Sikiliza nikwambie ukweli Benson. Mwanaume wangu ananihudumia tena vizuri tu. Silali njaa wala sishindi njaa. Nimeridhika na hali yake. Na jinsi ninavyokujua, wala huna nia ya kuniajiri. Shida yako naijua. Hivyo basi, tafuta mtu mwingine mwajiri. Siko tayari kufanya kazi kwenye kampuni yako.
Hivi wewe, huyo Rk amekuloga au?
Muache na uchawi wake. Wewe anakuhusu nini?
Okay. Nakupa muda ufikirie. Achana na habari za mapenzi. Nataka nikuajiri kwenye kampuni yangu na mama yako amekubali. Kwa hiyo kama hutaki, nenda kamwambie yeye. Bye bye.
Karibu.
Asante, mambo?
Poa, za siku nyingi.
Nzuri.
Aha, tayari umeshafunga chuo?
Sio kufunga tu. Nimemaliza kabisa masomo yangu.
Ah. Hongera sana ndugu yangu.
Ina maana lile geto alilokupa mzee ndo haukai tena? Au umeamua kulipangisha?
Hapana, sijapangisha. Huwa naenda mara moja moja. Siku nyingine nikiwa na wifi yako nini.
Haya, huyo wifi yangu yuko wapi na mimi nimuone?
Sasa hizi hayupo, ametoka. Tulipishana kidogo, kwa hiyo akawa amerudi nyumbani kwao.
Basi naomba namba yake nimpigie.
Wewe mbona na haraka hivyo? Tulia, nitakutambulisha. Punguza kimuhemuhe.
Mmeshakubaliana? We mbona nakuuliza unaninyamazia?
Mama, mimi siwezi kufanya hiyo kazi.
Huwezi kufanya hiyo kazi? Mwanangu, kazi ya kukaa tu dukani na kuwauzia watu simu inakushinda. Haya, unaweza kazi gani?
Mama, huyu anaonekana muongo. Kwanza anaongea sana. Sina imani kama hata hilo duka analosemea lipo kweli.
Hilo duka lipo na mimi amenionyesha kila kitu hadi lilipo.
Mimi siwezi kufanya kazi ya kuuza simu. Nitatafuta kazi nyingine tu, ila sio kuuza duka.
Sasa unataka kufanya kazi gani? Ya kujiuza au?
Mama, ndio maneno gani hayo unaongea sasa? Yaani mimi nifanye kazi ya kujiuza kweli?
Sasa unataka nisemeje? Amekuja hapa kijana wa watu anataka kukupa kazi nzuri tu, unakataa. Kila kitu ninachokwambia Aisha, unataka kupingana na mimi eh? Sasa nikwambie hivi, na utaenda kuuza duka mshenzi wewe.
Aisha, uko sawa?
Sema shida yako nakusikiliza.
Najua kama nimekukosea, lakini naomba unipe nafasi walau ya kuzungumza na wewe hata kwa dakika chache tu.
Kama nikukutana na wewe sasa hivi siwezi. Niambie tunakusikiliza.
Aisha, tukiachana na mapungufu yangu, najua unaelewa ni jinsi gani ninavyokupenda. Uwepo wako ni muhimu sana katika maisha yangu. Sijawahi kupanga kukukwaza na wala sijawahi kupanga kukukosea, lakini naomba utambue kwamba sisi ni wanadamu. Hata kama ukiwa mwema kiasi gani, kuna wakati lazima utakosea tu. Sasa kukosea kwangu haimaanishi kwamba ndio unipe adhabu ya milele. Tambua tu kwamba mimi nakupenda sana. Unapaswa unionee huruma na uangalie thamani ambayo mimi nimekupa, uone jinsi gani ninavyokupenda na natamani kuishi na wewe katika maisha yangu. Hata kidogo sipange kukupoteza. Na kuomba, naomba urudi nyumbani. Mimi nakuahidi kukwambia kila kitu kinachoendelea kati ya mimi na Maria. Na imani utanielewa. Please, I promise. Nitakwambia kila kitu.
Usiku mwema.
Aisha.
Dada, mimi hapa nimepata safari kidogo. Shangazi amenipigia simu na inabidi nisafiri. Ila kwa jinsi nilivyokuwa naona ni bora tuondoke wote.
Mi hapana. Kwa hali yangu si unajua bado haijatengamaa. Kwa hiyo wewe nenda tu utaniwakilisha kinachoendelea huko. Ila kwa kwenda hapana.
Haya, mimi ngoja nijiandae andae hapa. Jioni niondoke. Kama nikosa magari ya usiku itanibidi nisafiri kesho asubuhi na mapema.
Ndio upige simu mapema ili uchinjiwe kuku. Si unajua tena. Basi wakati unajiandaa, acha mimi nimalizie mambo yangu. Ukiwa sasa unatoka utanijulisha basi, sawa?
Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Isiri, isiri ya
Kuna kitu ambacho nimekificha muda mrefu, na hiki kitu naona kinakwenda kuwa kikwazo kikubwa kwangu.
Haya, sasa tuambie hicho kitu ni nini?
Kimsingi kuna mwanamke mmoja anaitwa Maria. Niliwahi kuwa naye katika mahusiano, na mahusiano yetu hayakudumu sana, tukawa tumeachana, na ndio wewe ukawa umeniletea yule mwanamke Aisha. Sasa kumbe wakati naachana na huyu mwanamke tayari alikuwa na ujauzito wangu.
He? Kwa hiyo una mwanamke ana ujauzito wako, halafu ukutaka kuniambia mimi mama yako kweli? Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia mwanangu, kuna vitu unavifanya bila kunishirikisha mimi, vitu ambavyo ni muhimu, ninapaswa na mimi kuvijua. Sasa hapo unadhani utafanyaje?
Imeshamwagika mama, hayazoleki. Kama ni maji imefika shingoni. Nahitaji msaada juu ya hili.
Uliomwaga ulikuwa unategemea nini?
Mama, ukiendelea kunihoji tutakesha hapa. Cha msingi ni kuangalia mnaweza kunisaidia au kama muwezi mniache, mimi nitajua cha kufanya.
Mimi nataka kujua huyo mwanamke anakaa wapi, ili kama kweli ana damu yetu tujue namna gani ya kuilea.
Hakai mbali sana na pale ambapo nilikuwa nafanyia kazi. Maana tulikuwa tunafanya kazi ofisi moja.
Sawa, tukimaliza hiki kikao naomba unielekeze, maana mimi nina shida na huyo mtoto. Hayo mengine tamaliza wenyewe.
Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua.
Tangu utoke hapo nyumbani hamjawasiliana?
Mara mwisho niliongea naye ilikuwa ni jana usiku. Toka hapo hajajibu meseji yangu wala hajapokea simu yangu.
Sasa mwanangu, unataka mimi nikusaidieje hapo? Hebu niambie.
Mimi nilikuwa nafikiria kama itakuwa inakupendeza ungeenda kuongea na mama yake, alafu mweleze kila kitu na umwambie kwamba niko tayari kumuoa binti yake.
Hicho ndio nilikuwa nalitaka kusikia kutoka kwako. Lakini utawezaje kuoa sasa hivi wakati hauna kazi?
Kuhusu kazi usijali, nimeshaongea na yule kakaangu, ameniambia muda sio mrefu ataniajiri kwenye kampuni yake.
Angalia usije kwa kurupuka ukaja kujuta. Inabidi ufanye kazi kwanza, alafu uone je, utaweza kuoa? Na ukishaona una uwezo ndio useme sasa kwamba mama, nataka nifanye prosesi za kuoa. Kuoa sio kama unaenda dukani kununua mkate.
Sawa mama, mimi nafikiri nimekuelewa. Naomba nisaidie kwanza kwa hilo, alafu hayo mengine yataendelea.
Haya, mimi nitajaribu kuongea naye, alafu nitakupa majibu.
Sawa.
Sasa mdogo wangu, kuna binti mmoja nataka nimchumbie. Ni mzuri hatari.
Ah, sawa. Kwani umesharudi kutoka China bro?
Toka jana nimeingia usiku.
Ehe. Mimi nakusikiliza wewe tu kaka.
Mo, hebu njoo nyumbani nikupe maelekezo vizuri, maana kwenye simu hatuelewana vizuri.
Sawa. Mimi nakuja sasa hivi hapo nyumbani.
Okay, poa.
Mimi naitwa Nesi. Nimekuja hapa nahitaji kuzungumza kitu kidogo na wewe.
Ndio, nakusikiliza. Twende kwenye point.
Samahani lakini kama nitakuwa nakukwaza, ila nahitaji nikuulize swali dogo tu, kisha nitakwambia kwa nini nakuuliza hivyo.
Uliza.
Eti wewe ni mjamzito?
Wewe ni maswali gani unaniuliza? Au umetumwa?
Hapana, na ndio maana nimeanza kuomba radhi, ila nahitaji kufahamu kweli tu.
Aya, sina mimba. Una lingine?
Mimi kuna mtu ameniambia kwamba wewe ni mjamzito, kwa hiyo nikaona nije mwenyewe nikuulize ili nipate uhakika. Je, kweli wewe ni mjamzito?
Ni nani amekwambia? Na atakuwa ni mdogo wangu. Yaani mdogo wangu sijui ana shida gani. Nilikuwa na mimba kweli, ila nimeitoa wiki 2 zilizopita. Kwa sasa sina mimba. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Mimi ni mdogo wake na Harakei.
Nimekuja kukuuliza ili nipate uhakika. Nashukuru umeniambia ukweli.
Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka